Habari za saa hizi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV. Ni siku nyingine pendwa tena ambayo tumeamua kuja mbele zako ili tuweze kukuletea usiyoyajua. Kila mara huwa tunakwambia jukumu letu kwako ni kuweza kukufikishia usiyoyajua, basi uweze kuyajua kwa muda unaofaa. Na pia kwa wewe ambaye bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi tungekuomba uweze kubonyeza maandishi yaliweza kuandikwa subscribe, halafu bonyeza alama kengele itakapokuja hapo juu. Lengo na mazumuni ni kutokupitwa na vipindi vyetu vyote ambavyo tunakuwa tuna update hapa BG Online TV. Majina naitwa Nicholas Uji kutokea Bowling Green, Kentucky, na hii ni BG Online TV ambayo siku ya leo tunakukaribisha kwenye amplifier yetu ambayo imeamua kumtafuta kijana GODFREY MTEHULE popote pale alipo Tanzania. Tumeamua kumsaka ili tuweze kumpata na tuweze kujua mengi sana kutoka kwake. Hivyo basi tunakukaribisha ili tuweze kumsikiliza kwa pamoja kijana GODFREY MTEHULE, mangapi ambayo anayoyapitia, mangapi aloyapitia siku zilizopita, na kwa sasa GODFREY MTEHULE anaishi kwa nani, anaendeleaje na ni yapi anayofikiria kuyafanya siku hizi zijazo. Hivyo basi tungekuomba uweze kuiweka BG Online TV kuwa fahari yako ili uweze kujua yote haya kutoka kwa GODFREY MTEHULE. Hivyo basi tutaweza kumpigia GODFREY MTEHULE simu tuweze kujua mangapi ambayo anaweza kuongea na ndugu jamaa na marafiki wanaoendelea kumfuatilia kila kuitwako leo kwenye mitandao ya kijamii. Naitwa Nicholas, karibu tumsikilize GODFREY MTEHULE. Hello.
Hello.
Yeah, habari za saa hizi?
Habari za saa hizi ni nzuri kaka.
Asante sana. Unapigiwa simu na Nicholas Uji, mtangazaji kutoka BG Online TV tunaopatikana hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky mjini Bowling Green.
Okay.
Yeah, na natumaini nitakuwa naongea na GODFREY.
Yeah, naongea na GODFREY MTEHULE.
Asante sana ndugu. Vipi? Kwanza tungependelea tujue vipi kuhusiana na hali ya hewa hapo Tanzania ikoje?
Hali ya hewa hapa iko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Okay. Na pia kwa sasa GODFREY MTEHULE unapokea simu ukiwa sehemu gani? Haiza ukiwa kwenye mkoa gani?
Napokea simu nikiwa Dar es Salaam.
Okay, vizuri sana. Na Dar es Salaam GODFREY MTEHULE upo kwa nani?
Ya, mimi Dar es Salaam hapa kwa kaka Kusa.
Wow, asante sana. Upo kwa Kusa. Hivi hapo familia ya Kusa inaendeleaje? Kwa sababu tunajua Kusa na mke na watoto kama sijakosea. Familia nzima inaendeleaje hapo?
Si tu wazima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Vipi? Hivi mtoto wa Kusa huwa anaitwa nani hapo?
Mtoto wa Kusa anaitwa Nunu.
Eh?
Anaitwa Nunu mtoto wa Kusa.
Asante sana. Okay, poa. GODFREY MTEHULE, tumeweza kupigia simu hii ili tuweze kuongea na wewe mambo tofauti tofauti kuhusiana na maisha ya hapa na pale, mengi unayoyapitia, mengi uliyoyapitia na haya ambayo unaendelea kuyaishi kufika leo hii. Lakini kabla hatujaongea na GODFREY MTEHULE ambaye leo hii anapatikana Dar es Salaam, basi tungependelea kwanza tuweze kukurudisha nyuma ili tuweze kujua GODFREY MTEHULE ambaye alikuwa bado hajafika Dar es Salaam, au sio?
Ndio.
Ya, tungependelea tuweze kujua GODFREY MTEHULE ambaye tulimfahamu bado akiwa Kigoma. GODFREY MTEHULE,
Mm.
ni wazi kwamba tumebahatika kukuona na kufuatilia vipindi vyako kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapo Tanzania, na natumaini sisi tulioko huku Marekani tumeweza kupata hiyo nafasi ya kuona hivyo vipindi na baadhi ya interview mbalimbali, na pia natumaini na walioko nchi tofauti tofauti pia waliweza kufuatilia na wanaendelea kukufuatilia.
Utatuambia nini kuhusiana na maisha kwanza ya hapo Kigoma kabla hujafika Dar es Salaam? Kigoma ilikuwaje?
Kigoma mimi nilikuwa na interviews kutokana na interviews zilizofanyika Kigoma jana, yalinishangaza mwenyewe mpaka familia nzima. Hiyo yaani naweza kusema hayo matatizo kipindi nilipofanyia interview hayo matatizo yalijitokeza kwamba kuna fulani zilijitokeza kutokana na kuna fulani zilijitokeza, hiyo hali zilipojitokeza hivyo kulikuwa nikakaa kuanzia muda wa asubuhi nilikuwa naamka vizuri, lakini itakapofika kama muda wa saa 4 hali yangu imebadilika, nakuwa sielewi, nakuwa yaani nakuwa kama vile mtu ambaye amepoteza fahamu mpaka inaweza ikafikia kama muda wa saa 12 au saa 1 na jioni kabisa nakuja kupata fahamu. Nilikuwa nikipata fahamu yangu mpaka kwanza nipeleke mwingine nikaombee. Yaani ilikuwa ni matatizo yalikuwa ni mengi, yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni Mungu ndiye aliyenisaidia mpaka nimefika hapa, hali yangu sasa hivi inaendelea vizuri.
Okay, na pia pole sana, ila natumaini ya hapo nitakuwa nimeokota neno fulani. Unasema kwamba baada ya wewe kuweza kufanyiziwa interview na vyombo mbalimbali vya habari, kulianza kujitokeza hali ya sitofahamu ambayo ilianza kujitokeza kwako, ikiwemo kupoteza fahamu mida ya asubuhi kama sijakosea.
Yeah.
Na hali hiyo ya kupoteza fahamu, uliwahi kuona hizo dalili kabla hata hujawahi kufanyiziwa interview? Hali hizo ulikuwa unaziona?
Ama hizo hali nilikuwa sijua, yaani nilikuwa sijaziona kabisa.
Okay. Na baada ya kuanza kuona hizo dalili, haiza hali hiyo baada ya kuanza kutokea, ni kipi kiliweza kufanyika? Na baada ya kufanyika kitu fulani, mlikuja kugundua sababu ilikuwa ni kipi zaidi sana?
Unajua kuna kitu kimoja wanasemaga, mtu akiamua kufanyia ubaya anaweza kukubali tena kufanikiwe. Kwa hiyo yawezekana waliona ni kitu ninakwenda kukifanya, kwa wale walionifanyia ubaya mpaka sasa hivi niko hivi, waliona ni kitu ninakwenda kukifanya, kwa hiyo wakawa wapendi waone mtakacho, yaani wakawa wapendi waone kama mtafanikiwa, yaani walichukuaga hatua, unaona, walichukuaga hatua ya kusema kwamba huyu dogo kumbe amefika hapa, ngoja tufanye kitu kwa ajili yake. Kwa maana hiyo hali ilitokea mpaka nikawa sijielewi, lakini Mungu alisaidia, nikawa nimepelekwa maombini, nikawa nimeombewa, nikawa nimetolewa huko, nikaletwa huko.
Okay, vizuri. Na pia pole sana kwa yote ambayo yanaendelea kutokea. Pia GODFREY Mteule, natumaini zamani kabisa kabla hatuja kuona ukifanyiziwa interview, kabla hatuja kuona kwenye masuala ya gospel, zamani tuliwahi kukuona kwenye nyimbo za sijui kama tunaweza tukaziita bongo flava zile.
Yeah.
Ni sauti gani yaweza kipi kilichokushawishi kutoka kwenye uimbaji wa bongo flava na kujielekeza kwenye uimbaji wa gospel?
Mimi nilitoka kwa sababu ile kazi ilikuwa ni hata na wewe ukiangalia kabisa GODFREY alikuwa kazi kama hiyo. Kwa hiyo niliamua kutoka.
Okay. Lakini licha ya kuachana na mziki ule wa bongo flava na kuja kuingia kwenye gospel, ni kitu gani utakachoweza kukikumbuka?
Yaani kule mimi siwezi nikakumbuka kitu chochote kwa sababu labda nitoke na rafiki zangu ambao niliwaacha huko.
Ndio.
Labda,
Okay.
lakini siwezi nikakumbuka kitu chochote kama hiyo.
Okay. Safi. Basi tungependelea sasa tuje kuuliza ilikuwaje kuja kukutanana na mwimbaji Kusa.
Ilikuwaje? Hebu tuambie safari ilikuwaje hapo hadi kuja kukutanana na Kusa?
Okay, mimi kukutana sababu safari ya mimi kukutana na Kusa, mimi niliongoza, yaani mimi ni shabiki wa Kusa, ni shabiki wake Kusa, na vile vile Kusa alinikubali kwanza kwa kitu, alinikubali kwa kitu ninachokifanya. Niliamua kumtafuta mimi mwenyewe, nilipoamua kumtafuta ndio akawa amenikubali. Na mambo yalikuwa hayajakaa vizuri, mambo yalikuwa hayajakaa vizuri mpaka ilipofikia akanisubirisha kidogo, ngoja na Mungu akasaidia kweli, nikawa nimemtafuta, lakini nilipomtafuta sio kwamba nilikuja moja kwa moja mpaka mimi nilipoamua kumtafuta nikaona bado yuko busy, nikaamua mimi mwenyewe kuja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam huku kuna mtu ambaye kaka yangu alikuwa pamoja sana kwamba hifadhi, akatuambia madogo, nyinyi Mungu akiwasaidia mnaweza mkapata kitu ambacho mnaweza mkapata kitu ambacho mkipata.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kwa brother akawa ametulea, nilipokuwa hapa ndo tukaanza kufanya jitihada za kumtafuta. Bahati nzuri sasa mwenyewe akawa ametukubalia, akawa amekubalia tukawa mpaka sasa hivi tuko hapa.
Okay. GODFREY Mteule, tunajua ya kwamba una matatizo ya macho. So tungependelea kujua kwa sababu kuna baadhi ya test ambazo zinaonekana kwamba Kusa aliweza kutumiwa baadhi ya test zinazoonesha kwamba ni wewe uliweza kutuma testi ukiweza kuomba msaada, na alivyoweza kukuuliza kwamba unafikiri ni msaada wa aina gani ambao anaweza akakupa ukakufaa, ukaweza kujieleza pale.
Ndio.
Kuna baadhi ya testi ambazo tumeweza kuja kuzipata zikisema hivyo, ukaweza kujieleza na baadaye ukaweza kusema ya kwamba ingekupendeza na inaweza ikakupendeza sana kama anaweza akakupatia nafasi ya kufanya remix sawa ya wimbo ambao unaenda kuandaa. So na wimbo huo ungependelea pia uweze kumsikilizisha wimbo huo, huenda anaweza akaupenda. Ulikuwa ni wimbo gani na nani aliyekuwa anachati na Kusa kipindi hicho? Kwa sababu wewe tunakujua una matatizo ya macho. Nani aliyechati na Kusa na wimbo huo uliopenda kumsikilizisha Kusa ulikuwa ni wimbo gani?
Hapo naweza nika nyuma kidogo, kwa sababu ulivyoandika hivyo ni kama vile ulileta vitu ambavyo vilikuwa vipo, yaani hiyo account za, yaani hizo account za Instagram, TikTok nilikuwaga sina. Nilikuwaga sina. Kwa hiyo ambaye alikuwa anachati na Kusa alikuwa ni mtu mwingine kabisa, tofauti na kaka yangu, tofauti na mtu yeyote yule ambaye ni ndugu yangu. Kwa hiyo yeye alikuwa ameshikilia hizo akaunti kwa neno kama la moja. Alipokuwa ameshikilia hizo akaunti, kwa hiyo ndo alichati na Kusa yale yote mambo, pia akamwambia kama inabidi. Kwa hiyo mimi nilikuja, yaani nilikuja kujua hii issue imeshafanyika. Kwa hiyo haikuweza kuwezekana, yaani mtu ambaye alikuwa anahitaji kusema nini kwa likizo, na lakini haikuwahi kuwezekana. Sasa huku ninapoongea na wewe, yale mambo yaliishia pale. Mungu akasaidia, zile akaunti akabidhiwa kaka yangu, sasa hivi bado tuko nazo.
Okay, vizuri sana. Ina maana kwamba yule aliyewezaga kuchati na Kusa kipindi kile hakuwa wewe, lakini alikuwa ni ndugu yako mwingine.
No, alikuwa ni mtu tu ambaye alikuwa anasimamia kipindi hicho, alikuwa sio ndugu yangu.
Oh, ina maana kwamba alipendelea aweze kufahamika kama vile ni wewe aliyakuwa hakuwa wewe, si ndio hivyo?
Yeah.
Okay, sawa. Ni kwamba sasa baada ya wewe kuweza kufika Dar es Salaam, kwa sababu umesema ya kwamba haukwenda Dar es Salaam eti labda ulikuwa umeshawasiliana na Kusa, kwa sababu kulikuwa ubize wa hapa na pale, licha kulikuwa na nafasi ambayo tayari mlikuwa mmeshamtafuta nini, lakini kulikuwa ubize wa hapa na pale wa yeye kutoweza kujibu message, si ndio hivyo?
Yeah.
So je, unafikiri like kama ulivyoanza safari ya kufika ya kujielekeza hapo Dar es Salaam, ulivyoanza safari ya kujielekeza Dar es Salaam, Kusa angeendelea kukaa kimya kutokujibu testi zako, aweza kutokujibu message ambazo mnaenda kumtumia, unafikiri leo hii ungekuwa wapi?
Mimi ningeendelea kujitafuta kwa sababu wanatarajia kila siku ndio maana huwa hawapo.
Mimi ningeendelea kujitafuta, kuendelea kupambana pale ambapo Mungu angejibu basi, lakini nisingefeli, ningeendelea tu kupambana kwa sababu Mungu hawezi akamtupa mja wake.
Okay. Poa GODFREY, cha kwanza tutasema halo.
Halo, nakupata kaka.
Yeah, cha kwanza tutasema pole kwa yote, na pia kwa upande mwingine tutasema Mungu asifiwe kwa kuweza kusababisha safari yako ndefu kuja kuwa fupi, kwa sababu ingeendelea kuwa ndefu pengine leo hii tungekuja kusema mambo mengine ambayo yapo tofauti na yale ambayo tunaenda kuyaona mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Okay. Baada ya wewe kukutana na Kusa, ilikuwaje mara ya kwanza Kusa anakuona?
Baada ya mimi kukutana na Kusa,
Ndio.
mimi nilijikuta mwenye furaha kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninajua kitatokea. Kwa hiyo nilijikuta mwenye furaha na nilipendeza sana, vile vile akapendeza mimi.
Okay. Na Kusa mara ya kwanza alikukuta wapi?
Kusa mara ya kwanza sio kwamba sababu niliwasiliana naye kwenye simu akanielekeza wapi ulipo, akawa amenilipia usafiri, nikawa nimeenda pale ofisini kwake, kwa kukutana hapo.
Okay. Vizuri. Okay, GODFREY Mteule, leo hii tumeona umeweza kuachia wimbo mwingine ambao sasa hupo na Kusa, ambaye walio wengi sana tunamfahamu Kusa sio mwimbaji wa nyimbo za gospel, bali ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, au sio?
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Ilikuwaje rahisi sana kwa Kusa kuimba nyimbo ya gospel aliyakuwa sisi tunamuelewa kwamba sio mwimbaji wa gospel? Ilikuwaje rahisi kwake?
Kitu cha kwanza aligundua kitu kilichomo ndani yangu, akaona kitu gani atakachokifanya kwa ajili ya kunisupport kama GODFREY.
Okay.
Na aliamua kufanya hivyo kwa sababu mimi mwenyewe moyo wangu sio kwamba nilikuwa nimemchukulia kama mtu fulani ambaye, yaani nilikuwa namchukulia ni mtu ambaye anafaa kabisa kukaa kwenye maisha yangu. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nampenda toka zamani. Haikuwa na budi ya kusema kwamba mimi nifanye kazi.
Okay.
Mimi niliamua kufanya naye kazi na mpaka sasa hivi hata akiomba kazi nyingine nitafanya, kwa sababu ni mtu ambaye yaani sijui kama naweza kuzungumziaje yani.
Yeah. Na huenda tungependelea pia kufahamu hivi Kusa ni muamini wa dini gani? Ni Mkristo au ni Muislamu?
Kusa yeye ni Muislamu.
Kusa ni Muislamu.
Yeah.
Okay. Ushirikiano wako na Kusa kwa muda mfupi tu sana hivi unakuja kuonekana kama vile ni watu ambao mmezoeana miaka na miaka iliyopita huko, kwa sababu tunakuja kuangalia ukaribu anauonesha Kusa kwako, ushirikiano mlionao, ukaribu ambao mko nao sasa hivi. Yani ni vigumu sana sisi kuamini ya kwamba ni muda mfupi tokea muweze kufahamiana. Kuna siri gani iliyojificha hapo chini kwa Kusa?
Hamna siri yoyote, sema tu mtu akiamua kumlipia mtu anakuwa anaamua kila kitu atakachokuja kwenye moyo wake. Kwa hiyo yeye aliamua kuishi na mimi, ndio kwa maana mmeona furaha yetu.
Okay. Asante sana. Na baada ya wewe kukutana na Kusa, sasa hivi unajisikiaje wewe kama wewe? Kusa kukuunga mkono, mtu ambaye ulikuwa unamsikiliza, unajua sio jambo rahisi ya shabiki kwenda kukaa kwa mtu ambaye ulimshabikia miaka.
Kitu ambacho kilikuwa mojawapo ya nilihisi amani sana, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu ili niweze kufanya na bahati nzuri nikapata. Kwa hiyo najihisi kama nimepiga hatua nyingine.
Okay. Tutapendelea pia tuweze kuulizia kuhusiana na sakata ambalo tuliwahi kulisikia tena ukiweza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na YouTube channel yako pamoja kama na Instagram kama sijakosea, kuweza kushikiliwa na mtu ambaye Aliweza kukusimamia kwenye ngoma ambayo uliwahi kuisema ya kwamba aliwahi kugharamia video, audio. Baada ya hapo mwisho wa siku anakuja kukuambia kwamba inabidi uweze kumlipa 860,000 ili aweze kukupatia YouTube channel yako. Natumaini ulivyoweza kuongea hayo maneno ulikuwa tayari umeshakuwa na Kusa, au sio?
Yale mambo ambayo niliyaongea nilikuwa bado sijapata.
Okay. Okay. Kesi hiyo hadi sasa hivi imefika kwenye hatua gani?
Sasa hivi hatua iliyofikia hapa hatua nzuri, kwa maana platform zangu zote niko nazo na akaunti ya YouTube niko nayo.
Okay, vizuri sana. Asante sana. Na nani aliweza kufanya gharama yote hiyo ya kuweza kukulipia faini hiyo ambayo ulikuwa umepigwa na mtu ambaye aliweza kusimamia baadaye akaja kukufanyizia mambo kama nayo? Nani aliweza kufanya gharama yote hiyo?
Nilijaribu kuomba msaada kwa watu wakawa wamenisaidia.
Okay.
Wakawa wamenisaidia na mwisho wa siku nikawa
Asante sana. Okay, kwa sisi watu ambao tunaendelea kumwona Kusa kwenye nyimbo mbalimbali za Bongo Flava na ukaribu ulionao wewe na Kusa sasa hivi, tungependelea uweze kutuelezea Kusa ni mtu wa namna gani?
Kusa ni mtu simple tu, ni mtu ambaye yuko vizuri, mtu ambaye anaelewa na anamuelewa kila mtu. Sio mtu ambaye anataka mambo ya kujipiga na mtu ambaye yuko vizuri.
Okay. Asante sana. Okay, na pia tungependelea kufahamu kuhusiana na nyimbo ambazo umeweza kutuaidia mtandaoni. Tumesikia unasema ya kwamba kuna nyimbo baadhi ambazo umeziandaa na ungeomba Mungu uweze kupata nafasi ya nyimbo hizo kuweza kuzitoa. Umeandaa ni kama vile nyimbo ngapi ambazo sasa hivi unazo ambazo unapendelea kuzitoa sasa hivi?
Mimi sasa hivi nimeandaa EP. Ya, nimeandaa EP ya nyimbo zangu tano. Nafikiri mwakani ndio nitaanza kufanya hiyo kazi.
Umeandaa EP na nyimbo ngapi?
Na nyimbo tano.
EP na nyimbo tano. Okay. Na nyimbo zote tano hizo ni nyimbo ambazo utakazoenda kuziimba mwenyewe aidha utakuwa na baadhi ya watu ambao utakaoshirikisha kwa nyimbo mbalimbali?
Ya, lazima niwashirikishe watu kwa sababu siwezi nikafanya nyimbo zote mimi mwenyewe, lazima.
Okay, ni mwimbaji gani ambaye unaenda kumshirikisha kwa hebu tutobolee siri kidogo, licha bado hujazitoa, lakini tungependelea tuweze kufahamu ni mwimbaji gani ambaye GODFREY ameweza kuvutiwa naye na yaani ni mwimbaji gani ambaye atakuwepo kwenye EP yako ambayo unaenda kuiandaa?
Mimi ni watu ambao naweza nikakubalia kupata collab ni watu wote, kwa sababu mimi siwezi nikabagua mtu. Mimi siwezi nikasema wewe nitafanya naye, wewe nitafanya naye. Mtu yeyote akijitokeza akisema kwamba mimi ningependelea tufanye collab na collab kwenye IP yako, mimi niko tayari, mimi siangalie upande mwingine, niko kwa watu wote kabisa.
GODFREY Mteule, hivi Asagwile akiweza kukutesti akasema kwamba kwenye EP yako napendelea niweze kupata nafasi kwenye wimbo mmoja, utakubali?
Ni vizuri, ndio kwa maana nikisema ni watu wote, ni watu wote kabisa.
Okay. Okay, tunakusikiliza ni ndugu zako hapa. Tofauti na Kiswahili, GODFREY Mteule unaongea lugha gani? Tofauti na Kiswahili.
Hapo mimi labda naweza nikakuambia na naweza nikaambia kidogo sana.
Nini Kiingereza?
Yeah, naongea Kiingereza kidogo kidogo sana.
Tofauti na Kiingereza kuna lugha nyingine?
Hamna.
Okay, vizuri sana. Na pia wafuatiliaji wetu ambao wanakusikiliza sasa hivi GODFREY Mteule, natumaini tunapoweza kuzungumza jina GODFREY Mteule, walio wengi tayari mawazo yao, fikra zao zimeshajielekeza kwenye Platform mbalimbali ambapo wakiandika GODFREY MTEHULE wanaenda kukutana na nyimbo za kwako. Kwa hivyo pia ili tuweze kuhakikisha ya kwamba GODFREY MTEHULE kazi unayoenda kutuwekea pale kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tusiweze kuamini ya kwamba DJ aiza producer ndiye anayefanya kazi kubwa sana kuliko wewe. Basi tungependelea uweze kutuhakikishia kwamba sauti yako ni bora sana kuliko kazi ya producer. Yeah,
Hakuna shida, hamna shida.
tungependelea uweze kutuimbia wimbo wowote utakaoweza kuupenda. Tukikuchagulia sisi labda tunaweza tukakuchagulia wimbo wa msanii ambaye labda haufahamu. Kuna nyimbo ambazo ungependelea kutuimbia sasa hivi?
Yeah, nyimbo zipo ambazo naweza nikawaimbia, ila napendelea kuimba wimbo mmoja tu.
Wimbo gani?
Yeah, huu ni wimbo ambao tumefanya na Kaka Kusa.
Okay, asante.
Unaimba hivi. Yeah, inaimba hivi. Ninapoka nikifikiria ukuu wake Mungu, najikuta mwenye mshangao. Maana akiahidi anajibu kwa wakati ulio sahihi. Hata uwe kilema, uwe yatima, uwe tasa, mtumaini Bwana atafahamu makubwa kwako.
BG Yetu inatuburu tuburu
Hivyo ulivyo leo, hivyo ndivyo utakuwa kesho.
tuyajue.
Ya, nafikiri hapo itakuwa inatosha.
Hoya mfuatiliaji wetu unaendelea kutusikiliza sasa hivi, huyo ndiye GODFREY MTEHULE, kijana ambaye ameenda kukichafua kwenye mtandao wa YouTube pale, na sio tu kwenye YouTube, hata ukiingia kwenye TikTok basi utaenda kukuta challenge kule zinapandana. Ukiachilia mbali na TikTok basi unaenda kukuta hata kwenye Instagram pale yupo vizuri. Na hii hapa ni BG Online TV ambayo tumeenda kuungana na GODFREY MTEHULE, kijana ambaye anapiga nyimbo za gospel, anayepatikana pale Tanzania. Leo hii haongelei kwenye mkoa wa Kigoma, anaongelea Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji mkuu wa Tanzania kama tunavyofahamu. So GODFREY MTEHULE, watu wameamini kupitia sauti yako. Pia watu wanaendelea kusikiliza maombi yako unayoendelea kuyatoa. Watu pia wanaendelea kusikiliza maombi yako unayoendelea kuyatoa kwenye mitandao ya kijamii ukiweza kuhitaji msaada.
Ndio.
Leo hii GODFREY MTEHULE, tungependelea uweze kuambia wafuatiliaji wetu wa BG Online TV. GODFREY MTEHULE, leo hii ungependelea wafuatiliaji wetu waweze kukusaidia kwa njia gani na kipi unachoweza kukiandaa wewe kama wewe?
Mimi niwaambie tu mashabiki wa TV hii hapa ambayo niko online, na napenda niwaambie kitu kimoja, ni kwamba mzidi kunisupport, kwa maana bila nyie mimi siwezi nikaonekana, kabisa, kwa sababu kazi ninayoifanya ni kazi ambayo inaweza ikawafikia na nyie mkawa mmeelewa kile ninachokifanya, na hata ukihitaji kunisaidia usisite kunisaidia. Ya, usisite kunisaidia, kwa maana wanasema kila siku msaada huwa haukataliwi. Kwa hiyo mimi siwezi nikakataa msaada kisa niko kwa kaka. Kaka mwenyewe amesapoti msaada, kama ni msaada yenyewe uje, kwa maana yeye ni mtu mmoja, hawezi akaweza mambo yote. Kwa hiyo mimi nawaambia tu mashabiki wa TV, nawaomba sana, kama ni support, kama ni kitu ambacho umefeel kunisaidia, basi mimi naweza nikapenda sana msaada wako.
Asante sana. So pia tungependelea kuweza kukuomba kwako, kama itakupendeza, uweze kutupatia, uweze kutaja namba yako ya simu ili wafuatiliaji wetu na watazamaji wa BG Online TV ambao wataweza kuungana na ombi la GODFREY MTEHULE basi waweze kukusaidia kwa namba hipi ya simu itakayoweza kuleta jina gani, aidha ni namba gani ya simu na namba hiyo ina jina gani la M-Pesa aidha la Airtel Money. Tungependelea uweze kutaja namba yako ya simu, pia uweze kutaja na jina linaloweza kupatikana kwenye namba hiyo.
Okay, hapo kwenye namba ni 074 62 59
Okay. Okay.
180.
Tungependelea uweze kurudia tena.
Unasijua kama nirudie tena?
Yeah, ungerudia.
074
074
12 59
12 59
No, 62
62.
59
Ina maana kwamba ni 074 62 59
180.
180. Okay.
Yeah.
Namba hiyo italeta jina gani endapo mtu anaweza akapendelea kukusaidia kwa njia ya M-Pesa? Inaweza ikaleta jina gani? Haiza imesajiliwa kwa majina gani?
Hapo jina nitakalolipata ni Kalenga Kalenga Kalenga.
Nani?
Kalenga Kalenga.
Kalenga Kalenga.
Yeah.
Okay, basi natumaini mfuatiliaji wetu wa BG Online TV utakuwa tayari umeweza kuzisikiliza namba ambazo ameweza kuzitaja GODFREY Mtehule, na namba hizo ni namba ambazo zipo direct kwake kabisa. Kipato chochote, msaada wowote utakaoweza kuwa nao kwa ajili ya kuweza kumuunga mkono, basi GODFREY Mtehule ataweza kuupokea mchango wako na msaada wako kwa muda unaofaa. GODFREY Mtehule, tunapendelea pia kuweza kuuliza kwa sababu kama tulivyokuambia hapo awali tunafuatilia mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii yote yanayoendelea hapo Dar es Salaam. Vipi kuhusiana na swala la matibabu ambayo ndugu Kusa za mwimbaji Kusa aliweza kusema ya kwamba lazima ufanyiziwe uchunguzi? Tayari uchunguzi wa macho umeshafanyika au bado?
Lazima tu uchunguzi utafanyika kwa maana Kusa bado hajakuwepo.
Ndio.
Bado hajakuwepo. Ameenda kwenye msiba, ana msiba. Kwa hiyo bado hawajafika. Kwa akifika nafikiri kila kitu kitamalizika, kila kitu kitaisha.
Asante sana. Mungu aweze kukutangulia sana. Ni matumaini gani ulionayo wewe kama wewe kwenye uchunguzi huu ambao utaenda kufanyika baada ya Brother Kusa kuweza kurudi huko alikoweza kujielekeza? Ni matumaini gani ulionayo kutokana na uchunguzi huo?
Matumaini nilionayo ni kusema kwamba Mungu atafanya jambo, kwa maana hata Mungu mwenyewe hawezi akakubali. Kwa hiyo nina imani sana, nina imani Mungu atafanya kitu kwa ajili yangu.
Okay. GODFREY Mtehule, yeah, GODFREY Mtehule, familia yako ni familia ambayo ni ya Kikristo yote, haiza wewe mwenyewe kutokana na sauti yako, kipaji chako, vile ambavyo umependelea kumwimbia Mungu ndio maana umeamua kuwa Mkristo, alafu familia sio Wakristo.
Familia yangu yote ni Mkristo wote.
Okay. Vizuri sana. Na familia hadi leo hii umeweza kutengana nao. Upo na nani hapo Dar es Salaam, mwanafamilia ambaye uliweza kuongozana naye?
Niko na kaka yangu.
Okay. Ndo ambaye uliweza kuongozana naye kutoka Kigoma hadi kufika hapo Dar es Salaam.
Yeah.
Okay. Na maendeleo yako yote ambayo unaendelea kuyaonesha hapo Dar es Salaam, kazi zako ambazo unaendelea kuzifanya hapo Dar es Salaam, harakati za hapa na pale unazoenda kuzipitia hapo Dar es Salaam, familia wanavyoona hayo mambo kwenye TV haiza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wanasemaje kuhusiana na hayo unayoendelea kuyapitia?
Mwenyewe namshukuru Mungu kwa maana katika hali ambayo nilikuwa nayo naona kabisa Mungu amefanya makubwa. Kwa hiyo wanazidi kumshukuru Mungu na kuzidi kunipa baraka.
Okay. Basi poa kabisa. Ila familia wameshapata nafasi ya kuweza kuongea na Kusa kwenye simu?
Yaani bado hawajapata nafasi, lakini nafikiri akitoka huko alikwenda, nafikiri kila kitu kitamalizika.
Okay. Asante sana. Basi kwenye hali hiyo ya kuweza kuchangiza mchango, basi mimi mchango wangu ndio utakaokuwa wa kwanza kwa kuweza kufikia hapo ndugu GODFREY Mtehule. Sawa?
Asante, asante sana. Mungu akubariki sana.
Mimi mchango wangu ndo utakaokuwa wa kwanza, na ningeomba uweze kunitajia zile namba tena. Subiri. Uweze kunitajia zile namba ili niweze kuhakikishia watu wetu ya kwamba namba alizozitaja GODFREY zinafika kwa wakati na ni nzuri, aidha ni namba sahihi, na ukituma huo mchango wako unafika. Hebu nitajie tena ile namba. Ulisema jina ni
Jina ni Kalenga Kalenga. Nikutajie namba?
Kalenga, subiri. Kalenga Kalenga. Okay, namba umesema ni 74
074 62
62
59
59
180.
180. Tunamaanisha ni 74625918 0 mwisho.
Ndio.
Acha sisi tuwe wa kwanza, BG Online TV tuwe wa kwanza kuweza kukuchangia kidogo ambayo tumeweza kubarikiwa nayo, aidha kidogo ambayo tumekuwa nayo kwa muda huu, alafu acha kidogo tukuchangizie hiyo, alafu utaweza kumwambia mtazamaji wetu na msikilizaji wa BG Online TV kama kweli namba hiyo tuliweza kuitumia ndiyo inayofikisha pesa kwa muda unaofaa.
Okay.
Ya, utatuambia brother hapo ili aweze kutuambia message imefika na imesoma vipi, kwa sababu tayari message inaonyesha imefika hapo.
Oh. Ya, asante sana kakaangu, asante, Mungu akubariki sana.
Yeah. Asante sana. So GODFREY MTEHULE, tunakuhakikishia ya kwamba tutapendelea tuweze kuambia ndugu jamaa na marafiki ambao wanaendelea kukusikiliza kwa ajili ya kuweza kukusupport. Tunapendelea ndugu watakaweza kusikiliza, jamaa watakaopendelea kusikiliza, marafiki na watu mbalimbali. Yeyote atakayeweza kukutana na interview hii ambayo tumeweza kufanya na GODFREY MTEHULE, basi tungeomba uweze kumchangisha aweza kuweza kutoa msaada wako kwenye namba hii ya GODFREY MTEHULE ambayo ameenda kuitaja. Namba ya GODFREY MTEHULE, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, ni namba inayopatikana pale Tanzania alipo, ni namba ya Vodacom ambayo namba hiyo ni utaanza na alama kujumuisha 2557 46 25 91 80. Jina Kalenga Kalenga. Ukiweza kutuma mchango wako, msaada wako kwa GODFREY MTEHULE kupitia namba hiyo, basi ataweza kupata msaada wako kwa muda unaofaa. Au sio GODFREY?
Ya, ni kweli kaka.
Okay, asante. Sisi tunakutakia yote mema, Mungu aweze kukuzidishia, Mungu aweze kukutangulia kwa yote ambayo unaendelea kuyatembelea, kwa yote ambayo utaenda kuyapitia, kwa yote ambayo ndugu Kusa anaendelea kuyafanya kwako, basi Mungu amzidishie pale anapoweza kutoa chochote kile, Mungu aweze kumzidishia.
Amina.
Ndio. Lakini GODFREY, tungependelea pia kuweza kuja kuuliza kidogo, labda tunaweza tukasahau hili hapa. GODFREY MTEHULE, umetuambia kwamba EP yako unaenda kuitoa labda mwaka kesho mwanzoni kama sijakosea.
Ya.
Ya, kuna baadhi ya waimbaji ambao wameenda kuhusishwa, ni kama vile tumefuatilia fuatilia, ni kama vile GODFREY MTEHULE wanatajwa wakina Kibonge wa Yesu. Unamfahamu Kibonge wa Yesu?
Ya, najua kakaangu sana.
Okay. Unapenda sana kumtaja mara kwa mara, unamtaja Paulo Clement kwenye interview zote ambazo umezifanya. Ni mtu ambaye amekuinspire sana, au sio?
Ya.
Basi kwa kumalizia, tumalizie na wimbo wa Paulo Clement ili tuweze kumaliza kipindi chetu, mtazamaji na mfuatiliaji wa BG Online TV aweze kuburudika kutoka kwa wimbo wa Paul Clement utakaoweza kuimbwa na GODFREY MTEHULE muda huu.
Okay, hamna shida. Wimbo wa Paul Clement, kuna wimbo fulani unaimba hivi.
Fahari yetu.
Baba ya yote niliyoyapitia, bado naishi, bado naishi, hayajaniua, yamenipa nguvu, bado naishi, bado naishi, wengi walidhani sitasimama tena, bado naishi, bado naishi. Ya, nafikiri huo ni wimbo mzuri sana ambao wa kaka Paul Clement.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Mfuatiliaji wetu na mtazamaji wa BG Online TV, tulikuwa na GODFREY MTEHULE kwenye maiki zetu za BG Online TV, ambapo tumeamua kuja kuunganisha simu ya moja kwa moja kutoka hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky mjini Bowling Green, tukiiunganisha simu yetu hadi pale Tanzania kwenye mji mkuu Dar es Salaam ili kuweza kuongea na GODFREY MTEHULE. Na hapo ulipoweza kumsikiliza GODFREY MTEHULE, Huyo ndiye mwenyewe GODFREY Mtehule ambaye anakuomba uweze kufuatilia YouTube channel yake kwa kuweza kusikiliza ngoma anazoenda kuziachia kila kuitwako leo. Hatuna la ziada kwako GODFREY Mtehule, basi tunasema yote kwa yote, Mungu akubariki na akutangulie kwa yote ambayo utaendelea kuyapitia. Asante.